Karibu mpenzi mtazamaji wa Global TV. Leo hii tumepata nafasi ya kuweza kutembelea katika shule moja bora sana ambayo inasifika kwa mtaani na Watanzania wengi, kila ukipita mitaani wanajaribu kuisifia kwa namna ya pekee kwa sababu ya matokeo na ufaulu mzuri kabisa katika ngazi ya shule ya msingi. Na hii ni shule ya msingi ambayo inaitwa Safi Nursery and Primary School ambayo inapatikana Makabe huku. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuja kutembelea hapa na kuweza kuona. Kikubwa ni zile sifa ambazo napata huko mtaani na Watanzania wengi, na Global TV ikavutika na kuona namna gani ambavyo inaweza ikafika na kukita kambi hapa kupata mawili matatu. Kweli yaliyomo yamo. Jina langu ni James Shabaya Sheka, lakini nyuma kamera ni Roy Hashimu. Niko na mkuu wa shule atatuambia hapa na atazungumza na sisi kupitia Global TV sasa hivi kama ambavyo unaona atatueleza machache na mazuri kuhusiana na jinsi ambavyo shule hii inafanya kazi, ufaulu wake, mazingira, namna kujiunga na vitu vingi kadha wa kadha. Karibu sana. Kama mkuu wa shule, pengine Watanzania wana Makabe na wana Dar es Salaam kwa ujumla wanatamani kufahamu historia kwanza, chimbuko la hii shule ilikuwaje mpaka ikaweza kuanzishwa hii shule.
Kwa majina kwanza naitwa Mwalimu Joseph Edward Miegeta. Ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Safi Nursery and Primary School. Ni shule ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, Mbezi, eneo linaitwa Makabe. Sisi ni shule ambayo inafundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza, kwa maana kwa mtaani zinafahamika kama shule za English medium. So ni English medium ambayo ni shule yenye historia ndefu ambayo ilianza kidogo kidogo kwa maana ya nursery school peke yake, tukaendelea yani tukaja tukapata mwitikio mzuri kwa wazazi. Mnamo mwaka 2017 ndipo tulipata usajili rasmi. Ya usajili wetu ni EM 17457 hasa. Kwa baada ya pale tukaendelea kusajili wanafunzi polepole kwa shule ya nursery. Baada ya kupata mwanga mzuri na kupata usajili, tukaanza kusajili wanafunzi kwa ajili ya darasa la kwanza. Mpaka sasa tunaongea tuna wanafunzi wa shule ya nursery kwa maana ya tunalo darasa linaitwa baby class, middle class na pre-unit. Pre-unit ni wanafunzi wanaoandaliwa kwenda darasa la kwanza. Yaani tuna wanafunzi wa darasa la kwanza ambayo ni primary mpaka darasa la saba.
Ndio. Naam, na umezungumza mambo mengi sana. Nafikiri Watanzania pia wameweza kusikia na kutazama nini ambacho umekizungumza, lakini tunataka kufahamu kwa niaba ya Watanzania wengi wazo la kuanzisha hii shule ya Safi Primary kwa maana Safi Nursery and Primary School lilikuwaje mpaka mkaamua kuanzisha hii shule?
Shule hii kama nilivyokuambia ilianzishwa, ilikuwa ni maono ya mkurugenzi wetu ambaye anaitwa Mr. Amani Abeid Soko. Alikuwa na kiu toka moyoni ya kuwasaidia Watanzania kwa maana ya yeye ni mtaaluma pia, lakini alitamani kile alichonacho angalau kuisaidia jamii iweze ku. Kwa Safi School alipata wasaa wa kupata hili eneo hapa mwanzo. Baada ya kulipata eneo akaweza kuanzisha kidogo kwa maana ya darasa kwa ajili ya watoto wadogo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mwitikio ulikuwepo. Kwa lengo lake kama au maono ya mkurugenzi kwa maana ya kuianzisha shule ilikuwa ni kuwasaidia Watanzania, lakini pia kutengeneza shule ya mfano ambayo itakuwa ikitoa elimu bora kwa Watanzania, elimu bora kwa maadili bora. Kwa lengo Safi School kikubwa tunachosimama nacho ambacho pia ni maono ya mkurugenzi kwa maana ya mwanzilishi ni kuhakikisha Watanzania wanapata elimu bora na maadili bora, maadili mazuri kwa watoto. Kwa hicho ndio ambacho umekuwa msingi wetu na mara zote tumesimama katika Hilo kwamba tunahakikisha watoto wanapata taaluma iliyo bora sana, lakini pia watoto wakitoka hapa wawe na maadili mema. Hilo hasa ndiyo maono na matamanio yetu, lakini pia kuifanya Safi School iwe shule ya mfano katika nchi hii, kwa maana ya kusimamia maadili, lakini pia ubora wa taaluma inayotolewa.
Jibu lako ni zuri sana, na pengine tufahamu kama ambavyo umemalizia kusema kwamba ni shule ambayo pia inaandaa wanafunzi watoto wetu kuja kuwa na maadili mema pia kwenye jamii huko. Je, hii shule inapokea pengine dini aina ya dini zote, Wakristo pamoja na Waislamu, ama imebezi kwenye upande mmoja pekee, kwa maana pengine Waislamu peke yake ama ni Wakristo peke yake? Pengine waweke wazi Watanzania waweze kufahamu ili likoje hasa kiundani zaidi.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri la kuhusu dini. Safi School tunapokea wanafunzi wa dini zote kwa maana ya wanafunzi wa Kikristo, wa Kiislamu, lakini pia Kikristo tuna gawanyiko pia, wote tumekuwa tukiwapokea, na kama ulivyo mwongozo wa serikali tuna vipindi vya dini shuleni kwenye siku ya Jumanne ambapo tunapata walimu toka nje ya shule wakisaidiwa na walimu wetu. Kwa tuna wanafunzi ambao ni wa Kiislamu wanapata mwalimu wa Kiislamu, walimu wawili wa Kiislamu ambao wanakuja kwa ajili ya kuwafundisha watoto, lakini pia dini amini watoto wa Kikristo pia kwa maana ya madhehebu mbalimbali wa Roman Catholic, kuna Lutheran, kuna Wasabato, kuna wote kwa nani zao. Walimu wamekuwa wakija na wakiwafundisha kwenye hayo madarasa. Lakini kwa ubora zaidi, ili angalau kuweka kwa ajili ya kumtengeneza mtoto unahitaji kama nilivyosisitiza kuhusu maadili ya watoto, maana yake hofu ya Mungu ni kitu cha msingi sana mtoto kuwa nacho. Kwa tumekuwa tukiwafundisha, lakini pia wamekuwa wakifanya mitihani ya dini. Kwa maana ya tunapokuwa na mitihani ya muhula, lakini na mwisho wa muhula wanafunzi wamekuwa wakifanya mitihani ya dini na wazazi wamekuwa wakipokea matokeo. Kwa na wakati wazazi wanakuja kwa ajili ya kuchukua matokeo, tumekuwa tukipata wasaa wa kumuonesha mzazi matokeo ya mtoto na kumsaidia angalau aweze kumsimamia mtoto kwenye maendeleo yake kwenye upande huo. Kwa ni kuhakikishie na niwahakikishie Watanzania kwamba watoto hapa tunawapokea kwa dini zote na tunahakikisha wanasimamiwa vizuri kwenye.
Yes, nimependa sana jinsi ambavyo umeelezea kwamba watoto wa dini zote wanaruhusiwa na wanakaribishwa pia kujiunga na shule hii ya Safi Nursery and Primary School. Na swali langu jingine linajikita zaidi kwenye kwa nini Safi Primary, kwa nini Safi Nursery and Primary School? Yaani kwamba jina linaakisi yaliyomo kwa maana Safi au hili likoje, ndugu mkuu wa shule?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Safi ni safi kweli kama ambavyo unalisikia jina lake. Imekuwa shule bora sana kadri siku zinavyoendelea. Na kama ambavyo umesema umekuwa ukizisikia sifa zetu huko mtaani. Ni kweli ni shule ambayo ina maendeleo mzuri sana. Kwa nini Safi? Kwa nini mzazi atuletee mtoto Safi School? Kwanza nianze na uongozi bora sana. Tuna timu ya uongozi imara sana tukiongozwa na mkurugenzi wetu Mr. Amani Soko kama nilivyokuambia, lakini na viongozi wengine tunayo timu bora sana ya viongozi, lakini tuna timu nzuri sana ya walimu ambao ni walimu kweli, kwa maana ya walimu waliopita vyuo na walimu waliohitimu. Tuna walimu wabobevu, walimu wataalamu kabisa kwenye masomo mbalimbali. Kwa hicho ni moja. Lakini kwa nini mzazi pia amlete mtoto Safi? Ukimleta mtoto Safi, kama ambavyo nimesema mwanzo, una uhakika wa mtoto wako kutoka na taaluma bora sana, lakini pia atatoka na maadili mazuri. Kwa ndani ya Safi tumekuwa na vitengo vya kuwashauri watoto, hasa ukizingatia sasa hivi maadili. Kwa tunavyo vyumba maalum, tunao walimu maalum ambao ni trained, Waliofundishwa kwa maana ya kuhudhuria kozi mbalimbali zinazoandaliwa na serikali, lakini pia kwa kuwaunganisha na watu ambao wanaweza kuwa train. Kwa tumekuwa tukifanya vikao na watoto sana kwa maana ya kuwaelimisha mambo yanayoendelea, lakini kuna watoto ambao wamekuwa kwenye stages mbalimbali za kukua, hasa kuanzia darasa la 5, la 6 na la 7. Kwa tumekuwa tukikaa nao sana kuwaelekeza nini cha kufanya. Kwa tunakuomba umlete mtoto Safi School, tukiamini kwamba mtoto wako atatoka na taaluma bora na lakini cha pili, Safi School ni shule iliyo kwenye mazingira mazuri sana ya kujifunza. Sio shule ambayo iko mjini sana, lakini iko kwenye eneo tulivu sana na mazingira bora ya kuweza kujifunza. Lakini pia tuna mazingira mazuri, tuna miundombinu mizuri ya mwanafunzi kuweza kujifunza kama vile uwepo wa maabara, uwepo wa chumba cha tehama ambako kuna kompyuta za kutosha ambazo watoto wamekuwa wakienda huko na walimu bora ambao ni kweli wamesomea kwenye kitengo hicho. Lakini tuna madarasa mazuri ambayo kwa lugha ya kiualimu tunasema madarasa yanayoongea. Kwa ajili ya kumrahisishia mtoto kujifunza, kuna kitu kinaitwa zana za kujifunzia. Tuna zana za kutosha sana ambazo nyingine ni manira ambazo zinabandikwa ukutani, kuna michoro, lakini kuna baadhi ya madarasa yana TV kwa ajili ya sayansi na teknolojia, kwa maana ya tukiachana na ule uzamani ule kwamba unamsimulia tu mtu kwa nadharia, lakini sasa hivi tunaweza, kuna vipindi vingine vya michezo vipo, unaweza kumuonesha mtoto, unamfundisha kuhusu mpira wa miguu, unaweza kweli kumuonesha hiyo mechi akaiona, akaona vifaa vyake vya msingi. Lakini tuna vifaa vingi vya kisayansi kwa maana ya mifano ya vitu mbalimbali kama moyo, masikio, mwili, mifupa, ngozi, vitu vingi ambavyo tumekuwa navyo ndani ya shule ambavyo vinasaidia sana kumfanya mtoto ajifunze kwa uzuri kabisa. Lakini kingine, lete mtoto Safi School kwa sababu ya tuna huduma bora sana ya usafiri. Usafiri wa shule uko vizuri kwa maana ya wanafunzi wanakuja shuleni kwa uhakika na kuweza kurudi nyumbani kwa uhakika. Kwa hiyo Safi School ni moja ya sehemu nzuri, lakini cha ziada kabisa, serikali kuanzia mwaka huu 2024 ilikuja na mtaala ulioboreshwa. Mtaala ulioboreshwa unawataka serikali kutoka kwenye ile watoto kupata taaluma pekee kwenye hizi shule kwa maana ya masomo pekee yake, lakini wamekuwa sasa wameanzisha michepuo mingine ambayo mtoto anaweza kaenda na kujifunza ufundi na vitu vingine. Sisi baada ya kuliona hilo, tuliona tuisapoti serikali kwa kuanzisha clubs ndani ya shule. Kwa tuna clubs 6 hapa ndani. Tuna klabu ya kwanza inaitwa ujasiriamali ambako watoto wanapata nafasi ya kujifunza kuhusu usimamizi wa biashara, lakini kubuni biashara na kuzisimamia. Kwa tunao walimu ambao wanasimamia maeneo hayo, amini klabu kama hiyo ambao kuna watoto wako pale wanajifunza. Kwa mfano, kwa karibuni watoto wetu hapa, naweza nikakuchagulia yoyote ambaye yuko kwenye hiyo klabu, ana uwezo wa kutengeneza kitu kama sabuni. Wanaweza sabuni hizi za kufulia na za kuoshea, za kudekia Vizuri kabisa bila changamoto yoyote.
Vizuri kabisa.
Lakini watoto hawa tuliwatengenezea wao wenyewe, walibuni wakaja na mradi wa kuuza mboga mboga. Then kama shule tulichowezesha ni kuwapa eneo ambalo wameweza kulilima na kuandaa bustani ambayo wanaweza kuuza mboga mboga, wanaiuza ndani ya shule, lakini pia wanaiuza nje ya shule. Katika klabu hii tunawafunza watoto jinsi ya kutunza pesa zao wenyewe, Saving, ambayo ni kitu sasa hivi inachukua kasi kwa maana ya kuwafundisha watoto kwenye saving, lakini wana viongozi wao kabisa, kwa maana ya mwalimu yupo kwa ajili ya kuguide, lakini wao wana mkurugenzi wao kabisa wa fedha, wana muhasibu, wana kila kitu ambapo wanafanya vikao na lakini pia tuna klabu ingine inaitwa Hisabati, Tehama na Science na Teknolojia.
Saving.
Huku pia tumekuwa tukiwaandaa watoto wawe wabobevu sana, watoto ambao wamekuwa wakipenda sana masomo ya hisabati hayo ambayo imekuwa changamoto masomo ya sayansi kwa nchi yetu, lakini kwa ujumla hayo masomo mawili imekuwa changamoto. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa kwa undani sana watoto kuweza kuwatengeneza kuwa bora sana. Lakini pia kwenye tehama ni uwezo pia wa kutumia vizuri hizo kompyuta na kudesign vitu mbalimbali. Kwa watoto wanaotoka kwenye hiyo klabu pia wana uwezo wa kufanya hiyo. Lakini tuna klabu ya mapishi ambayo wanapika. Tuna vifaa vya kutosha kwa maana ya jikoni, kwa maana ya majiko, eneo, sufuria, vijiko na kila kitu ambacho kinahitajika jikoni wamekuwa navyo hivi vitu. Tunavyo na watoto wanafanya hiyo mara mbili kwa wiki, wanakutana na wanapika. Kwa hiyo ukija Safi School ukihitaji kitu kama vitafunwa, watoto wetu wanaweza kuvitengeneza na kuviuza.
Unapata.
Lengo letu kama shule ni hizi klabu ziweze pia kuzalisha kitu. Lakini tuna klabu ya tunaita ya michezo, sports. Lakini nimshukuru Mungu pia tumepata usajili wa academy, kwa maana ya hapa ninavyoongea Safi School ni sports academy pia. Yeah, ni sports academy ambayo ina usajili kabisa, kama ambavyo unaweza kuona cheti chake kiko pale cha usajili wa hiyo academy. Kwa hiyo tunayo academy ambayo tunawatengeneza watoto wetu kwa maana ya kutumia makocha kabisa trained toka nje, wanakuja kwa ajili ya kuwatengeneza. Na hapa karibuni kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mashindano ya under 14 tukihusisha timu nyingine pia toka nje ya shule. Tumewakaribisha katika viwanja vya Safi School, lakini pia tuna timu kubwa ya senior team ya Safi inaitwa Safi School Team ya ambayo kwa miaka miwili mitatu nyuma hapa tumekuwa tukishiriki na shule imekuwa ikiandaa tunaita Safi Cup. Mkurugenzi wetu amekuwa akidhamini hii tunaita Safi Cup, ambapo tumekuwa tunarudisha kwa jamii na kuivuta jamii kwa ukaribu. Kwa hiyo tumekuwa tukiandaa haya mashindano ambayo kuna shule moja ya msingi inaitwa Malamba, ni shule ya serikali. Tumekuwa tukitumia viwanja hivyo. Kwa mwaka jana kwa mfano tulikuwa na mashindano mazuri sana yakihusisha timu karibu saba, amini timu 8, na mwaka huu mwezi wa 9 tutakuwa tena na mashindano ya hiyo Safi Cup. Kwa hiyo kwa ujumla mtoto akija Safi School anapata ujuzi wa kutosha, lakini tuna klabu ingine inaitwa sanaa ya lugha. Lakini hii sanaa ya lugha sisi tunaichukulia kama tunawafundisha watoto, kwa Kiingereza wanaita journalism, waandishi wa habari kama wewe.
Yeah, kabisa.
Kwa tumekuwa tukipokea pia, tunaye mwandishi wa habari ambaye ni kabisa ni mbobevu kwenye hiyo, amekuwa akiwafundisha watoto hatua kwa hatua kwa maana ya jinsi ya kuchukua habari, jinsi ya kuipanga na kuiratibu, lakini wamekuwa wakiandika makala mbalimbali ndani ya shule, wamekuwa wakiandaa gazeti la shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini hii ni sababu kubwa ambayo ukimleta mtoto wako Safi School atapata nafasi ya kitaaluma kwa maana ya masomo, lakini pia atapata nafasi ya kuondoka na kitu. Kwa hiyo tunatamani kwamba mtoto anayemaliza darasa la 7 katika shule ya Safi aondoke akiwa na juzi mbalimbali zaidi ya ambayo sasa tutamwachia mzazi kama ataweza kumuendeleza baada ya pale Sisi tupo kwa ajili ya kushauri na kusaidia.
Sawa, umeelezea vitu vingi, ubora wa walimu, mazingira, kwa maana learning environments pia imekuwa ni more attractive kama ambavyo umesema, lakini swali jingine hapa linaenda kujikita zaidi kwenye upande wako wewe binafsi. Hii ni project ambayo inaenda sasa vizuri. Wewe kama mwalimu mkuu Mr. Joseph Myegeta, unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wale ambao wapo kwenye hii project ambayo inafanya vizuri kabisa kwenye ukanda wa Dar es Salaam, lakini pia hata Tanzania kwa ujumla?
Binafsi niseme nina furaha sana kwa kinachoendelea, kwa sababu nimekuwa Safi School kwa muda, nimeshiriki kwenye kuijenga toka chini Mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi.
Nilikuja nikiwa mwalimu kawaida, lakini tumeendelea kufanya kazi mpaka sasa ni mkuu wa shule, kwa naifahamu Safi School vizuri. Imekuwa ni shule ambayo inakuwa kwa mwendelezo mzuri sana. Nafikiri ni hamu ya kila, kwa nafasi yangu ya kila mwalimu mkuu pengine kutamani kuona ile nguvu yako unayoiweka ni kweli, na kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maana ya tunafurahia sana au nafurahia sana binafsi ongezeko la watoto ambalo limekuwa likiongezeka mwaka hadi mwaka, lakini pia ufaulu mzuri wa wanafunzi, lakini pia binafsi maendeleo binafsi kwa maana ya kile ambacho unakipata na jinsi ambavyo kinaweza kukusaidia kwenye jamii. Nimshukuru mkurugenzi wetu, ni mtu ambaye ni mwelewa sana, ni mtu ambaye ana kiu ya kupata shule bora sana. Kwa na yeye amekuwa akisimama sana na mimi kama mwalimu mkuu kwa maana ya ushauri, kwa maana ya exposure mbalimbali, kuniruhusu nihudhurie semina mbalimbali. Kwa nikichanganya elimu yangu, lakini nikichanganya uzoefu ambao niko nao, lakini semina mbalimbali ambazo za uongozi ambazo nimekuwa nikihudhuria, najiona mwalimu mkuu bora sana, najiona mwalimu mkuu mwenye mafanikio sana kwa kinachoendelea. Kwa kiujumla nina amani sana na nina furaha kuwa kwenye hii project nzima ambayo tunakwenda nayo, ambayo mpaka sasa tumeifanikisha kwa kiwango kikubwa sana. Ya, tuna vitu vichache tu ambavyo tunaendelea kuvikamilisha. Kama unavyojua huwezi kufika 100% ya matamanio au malengo ya shule, lakini tuko kwenye wastani wa 90%. Kwenye taaluma nashukuru tuko vizuri sana. Ndio, kwenye usafiri, kwenye mazingira ya shule na maana yake majengo na kila kitu Ya, tuko vizuri ya, kwa mazingira ambayo yanamfaa sana mtu yoyote kuja kujifunza.
Mko vizuri.
Viko vichache viwili vitatu ambavyo bado vinatakiwa kumaliziwa. Ya, lakini binafsi kama mwalimu mkuu nina amani kuwa kwenye hii project na niwaahidi wazazi au niwakaribishe watu wengine wageni kuja Safi School nikiamini kwamba ni sehemu bora sana. Mradi tulionao, hii project tulionayo ni bora sana. Lengo letu ni kutoa watoto walio vizuri sana, sio kitaaluma tu, lakini wakiwa na ujuzi mwingine wa ziada.
Nafikiri Watanzania sasa wanaweza wakapata picha halisi ya kile ambacho nakizungumza kuanzia mwanzo wa mazungumzo yetu mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Swali pengine linalofuata sasa, kwa wale ambao hawafahamu location ya hii shule, pengine namna ya kufika, sababu mwisho wa siku lazima watu waulizie na tutafikaje, inakuwaje, namna logistics zinakuwaje. Kwa natamani waelezee Watanzania na wana Makabe, wana Dar es Salaam kwa ujumla pia waweze kufahamu namna ya kufika mpaka kwenye hii shule, kwa sababu inawezekana tangu tumeweza kuzungumza mpaka sasa hivi na Watanzania wawili watatu, ama kama sio wengi, basi wapo wachache ambao wanatamani kuja kufika hapa na kuulizia uwezekano wa kuja kujiunga ama kumleta mtoto kuja kupata elimu bora kwenye shule ya Safi.
Nashukuru kwa swali zuri. Safi School ni shule iliyoko mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo.
Eneo la kata ya Mbezi. Kata yetu hapa inaitwa Mbezi, lakini eneo linaitwa Makabe. Hapo hasa ndipo ipo. Kwa hiyo inategemea na umetokea upande gani, lakini hasa senta kubwa ukifika Mbezi mwisho unaweza ukachukua njia ya kwenda Goba, lakini kuna sehemu utafika utakutana na njia panda ya kwenda Makabe au Msumi. Basi wakati unakuja njia hiyo utafika mahali utakutana na kanisa kubwa la Roman Catholic. Kuna njia pacha hapo, utachukua njia inayoingia mkono wako wa kulia. Basi utafika eneo linaitwa kwa Mtei. Kwa Mtei hapo hasa utaona kibao chetu kikubwa kinaonyesha njia ya kuingia kuja Safi School. Ni eneo fupi tu ambalo linafikika. Lakini ukitoka upande wa Mbezi Beach au maeneo kama hayo, unaweza kuja pia na njia ya Goba. Unakuja na njia ya Goba mpaka hapo kwenye hiyo njia panda ya Makabe, au ukiingia hapo itakuleta tu moja kwa moja. Kwa hiyo ni sehemu inayofikika kwa maana ya barabara rafiki tu ambayo iko vizuri na naweza kutumia aina zote za usafiri kwa maana ya bodaboda, bajaji, gari binafsi ndogo, kubwa. Karibuni sana, ni mahali panapofikika vizuri.
Ni vigezo gani sasa pengine mnazingatia kwa mtoto yoyote kuja kujiunga na shule yenu, lakini pia mnapokea watoto kuanzia miaka mingapi, wale wa level ya chini kabisa, na pengine utueleze vigezo vikuu zaidi kwamba bwana, hii mtoto apokelewe kwenye shule yetu lazima awe na moja, mbili, tatu. Unaweza ukaweka wazi pengine wale watu ambao wanawiwa kuja kujiunga na shule ya Safi Nursery and Primary School.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mtu ambaye atakuwa na pengine anatamani kuja kujiunga na shule, kumleta mtoto ajiunge na shule ya Safi, tuna vigezo kadhaa kwenye wakati wa kuomba nafasi. Moja, tukianza na watoto wa shule ya awali, wale wadogo kabisa, wale baby class, wale huwa tunamtaka mzazi amlete mtoto kipindi amekuja, amlete mtoto kwa sababu ni watoto ndo ambao wanatoka majumbani, yani kwa mara ya kwanza anakuja shuleni. Huwezi kumpa interview zaidi ya kumuona mtoto, kumuona ili ujue vitu angalau basic vile mtoto anavyoweza kuvifanya. Lakini umuone pia mtoto physically, ujue ana uwezo wa kusema hiki, angalau anaweza kusema kile, anaweza kujisaidia kwa namna kadhaa kidogo. Kwa wale tunafanya interview ya hivyo ambayo inamhusisha mzazi zaidi, kwamba mzazi tutamuomba aje na mtoto mahali hapa ili tuweze kumuona mtoto na kuongea naye ana kwa ana. Lakini kuanzia darasa linalofuata ambalo ni tunaliita middle class, mtoto anatakiwa aletwe kwenye siku ambayo imepangwa na atafanya mitihani ya shule. Mitihani ambayo imeandaliwa na shule, mitihani mizuri, standard, yani ubora wa kutosha, kwa maana ya kumpima mtoto vizuri. Atapata usimamizi mzuri ndani ya shule na mzazi atalipia kwa ajili ya hiyo interview. Mtoto akiingia atafanya huo mtihani vizuri, akimaliza basi endapo atafikisha wastani wa 71 kwa shule ya awali, basi sisi tutakuwa na nafasi ya kumchukua. Lakini hiyo pia ni kwa hilo darasa la pre-unit inafanyika hivyo. Lakini niwatoe hofu wazazi, kuna wakati tunaangalia mazingira pia kwamba huyu mtoto inawezekana amefeli, hajafikia wastani wetu kutokana na changamoto mbili tatu, aidha shule aliyotoka au mtaala aliyokuwa akisoma na changamoto mbalimbali ambazo tukijadili na mzazi tunaweza tukajua kwamba huyu mtoto changamoto yake kubwa ni mazingira na sio uwezo wake. Kwa pia kwa kuzingatia hiyo tunaweza kumchukua. Lakini ukija kwa primary darasa la kwanza, tunapokea darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Pia mzazi akija tutampangia siku ya kufanya mtihani, atamleta mtoto, tutampa mtihani, mzazi Atalipia mzazi kwanza hiyo interview, alafu tutampa mtihani mtoto. Akifikisha wastani wa 61 ambao ni B, tunamchukua na kumsajili kwenye darasa husika. Kwa hiyo tuna nafasi kwa maana ya darasa la kwanza mpaka hadi darasa la saba mapema. Mwisho mwezi wa 12 tunaweza kumpokea mwanafunzi. Lakini baada ya pale usajili wa wanafunzi watakaofanya mtihani kwenye hilo darasa unafungwa na serikali, kwa huwezi tena kumpokea mtoto. Hiyo iko kwa darasa la nne na darasa la saba. Ya, lakini kwa ujumla, kifupi, mzazi ambaye anatamani kumleta mtoto unakuja kwa ajili ya booking, tutakupa siku ya mwanafunzi kufanya mtihani. Hasa ni siku za Jumamosi ndio siku ambazo tunazitumia, na mtoto akifanya mtihani na kufaulu, basi sisi hatuna kipingamizi zaidi ya hicho.
ya kumpokea. Okay. Mwisho kabisa, pengine ungeweza kuzungumza na Watanzania walio wengi wanaotamani na kuja kujiunga pia, pengine neno la mwisho kwao, na mwisho wa siku pia wawekee watawezaje kufika na mawasiliano, kama kuna mitandao ya kijamii ambayo mnapatikana kama Safi Schools, unaweza ukawekea ili tuweze kuwasaidia pia namna ya kufika na namna ya kujoin kwenye hii shule nzuri kabisa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kumalizia niwakaribishe sana watu wote katika shule yetu ya Safi. Kama ambavyo nimesema sifa zake nyingi sana kwa urefu mkubwa.
kabisa,
Ni shule bora sana sana kwa maana ya jinsi ya kumlea mtoto wako kimaadili, lakini pia kitaaluma. Kwa tunakukaribisha sana, endapo utahitaji kutupata, tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii. Ukianza na Instagram tunapatikana kama safi_schools, safi_schools. Lakini pia tunapatikana kupitia YouTube ambayo ni Safi Schools. Ukiandika Safi Schools utatupata. Lakini pia website ya shule ni www.safischools.org.tz. Lakini pia tunapatikana kwa namba za simu. Namba ya simu ya mwalimu mkuu ni 0785 00 9884. Bakurudia 0785 00 9884. Lakini pia unaweza kutupata kwa kupitia namba 0717 68 64 83. Tunawakaribisha sana sana Safi School kwa ubora wake ambao nimeusema kwa msisitizo mkubwa. Tunawapenda na tunawakaribisha sana. Sisi tunao moto wa shule ambao kwa Kiingereza unasema where success starts and nurtured. Kwa Kiswahili tunamaanisha Safi School ni mahali ambapo mafanikio yanaanzia na kukuzwa. Asante sana, tunawakaribisha Mbezi Makabe, Safi School. Mungu awabariki sana, mkawe na siku njema na yenye mafanikio makubwa. Amen.
Naam, mara baada ya kufanya mazungumzo ya kina na mwalimu mkuu wa shule hii ya Safi Nursery and Primary School Mr. Joseph Nyegeta, tumezungumza mambo mengi sana, nikapata bahati ya kukutana na binti kwa maana head girl ama dada mkuu wa hii shule. Yeye atatuambia pia namna ambavyo wanapata mafunzo mazuri, elimu bora kwenye hii shule. Atajitambulisha, lakini pia atatuelezea namna ambavyo walimu wamekuwa msaada mkubwa kwa watoto wetu, kwa maana watoto wenzake, kwa maana yeye ndio ni mwakilishi, atazungumza kwa niaba ya watoto ambao wako darasani kwa sasa hivi tunavyozungumza. Naam.
Kwa majina naitwa Karen Timothy Mbungani, nasoma darasa la sita katika shule ya Safi Pre Nursery and Primary School. Mimi ni kiongozi, namaanisha mimi ni dada mkuu wa hii shule.
Naam, kama ulivyomsikia binti na dada mkuu wa shule yetu kwa maana Ya Safi Pre and Primary School kwa maana ya Karen ameelezea jina lake, nafasi yake. Huyu ni dada mkuu, na tamani kufahamu nafasi kwa maana unajisikiaje kwanza kusoma kwenye hii shule bora kabisa ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye performance kwa maana ya academic, kwa maana ya taaluma, lakini pili unapokeaje mapokeo ya walimu wako ambao umekuwa wakikufundisha darasani kwa niaba ya wanafunzi wenzako, kama ambavyo umesema kwamba wewe ni kiongozi kwa maana dada mkuu, head girl?
Najisikia vizuri sana kuwa katika hii shule kwa sababu ni mojawapo ya shule bora kabisa Tanzania. Ni shule ambayo ina walimu ambao wanasikiliza. Kwanza ina klabu ambazo zinatufariji na kukuza vipaji vyetu, na pia ni shule ambayo hata kama kuna somo gumu kama mathematics au science au social studies, walimu wanakuwa wanajaribu kutupa mbinu. Kama kwenye social studies tunapewa mbinu ya SOSME na LUSEM.
Unawaambia nini sasa watoto wenzio ama wanafunzi wenzio ambao wako shule zingine ambao hawapati elimu bora kama ambayo wewe unaipata kwenye hii shule ya Safi? Unawakaribisha au unawaambia nini kuhusiana na namna ya kufika hapa?
Kwa kusema ukweli, mimi nawakaribisha sana watoto wengine ambao wapo katika shule nyingine. Shule ni Safi, ni shule bora sana. Kwa hiyo ningependa mje kujiunga. Hata motto yetu inasema "Where success starts and nurtured." Na ni kweli, hata ukiangalia matokeo yetu ni mazuri sana. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana. Pia shule yetu inapokea watoto kuanzia miaka 3. Kwa hiyo mnakaribishwa sana.